Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana, maaskofu, wachungaji ambao tuko mahali hapa. Kwa majina yangu naitwa Apostle Shalom Sasa Mkoma. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama askofu wa Mkoma. Haleluya. Na niko hapa kwa niaba ya Askofu Mkoma. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kwa niaba, kwa sababu kama alivyosema yuko sasa nchini Marekani, yuko Marekani kimasomo kwa ajili ya kunoa zaidi kwa ajili ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niko hapa nimesimama kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hasa kuelezea namna ya huduma hii ya huduma ya Worldwide Vision Day jinsi inavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ni huduma inafanya kazi pamoja na ushuhudiaji wa dakika moja, na tunamshukuru Mungu kwamba vingine ni the same, inaendana tena vinafanana, lakini kuna maeneo ambayo tunaenda tofauti kwenda huko ndani nje. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nimepewa nafasi ya kuelezea ni namna gani natoka huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatoka kwenda kuelezea huko nje. Naweza kusema kwanza huduma hii ina kauli mbiu yake. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ni siku moja, haleluya, ni siku moja, ni saa moja, ni sauti moja, ni nia moja, mahali pamoja. Maana yake tuna siku moja, haleluya, ambayo tukitoka siku moja, maana yake tunakusanyika. Kama unajua hii huduma hii ya World Vision Day ni huduma ambayo imekusanya makanisa tofauti, haleluya. Tunafanya kazi na makanisa tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tunakusanyika mahali pamoja ambapo tumeitwa, haleluya, kama vile ambavyo nisikia kama mwanzo kasemaje, naweza kualika kupata mwaliko mahali tunapoenda ndio sehemu yetu maalum ya siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tualika, tukija tunafanya kazi, haleluya, tunakuja mahali hapo. Kauli yetu kwanza ni siku moja, kauli yetu ni saa moja, ni sauti yetu moja, ni nia yetu moja, haleluya, na mahali pamoja, kwa mahali kwa askofu ambaye ametualika siku hiyo tufanye kazi siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunakuja, jambo la kwanza lazima tuwe kwanza tunakuwa hatukosi kuwa na kazi, kutendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimejifunza ndani ya kutendea kazi, kila kitu ni mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kitu ni mahubiri. Yaani ukitoka na kutoka tu kwenda nje ni mahubiri. Ile peperushi ulioshika ni mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwa na zana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa sehemu gani? Tunakuwa na mabango. Bwana Yesu asifiwe. Mabango ya shamra shamra za kuonyesha tuko tunafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ninapozungumza, maana mara nyingi ninapotoka sehemu ya makombora, wakati ushuhudiaji dakika moja tumeelezewa ushuhudiaji wa makombora, naweza kulipuka stendi. Huwezi kwenda stendi ukaanza kusema Bwana Yesu asifiwe, tunawasalimu, hawatakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ule mwili wako, mwalimu wangu yuko hapa nifundisha habari za ushuhudiaji. Mungu akubariki baba. Na utumia atendea kazi. Mwalimu wangu wa chuo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule mwili